Tofauti kati ya wazima na wazimu ni maneno mawili ya mwisho. Dunia imekuwa gunia la kuficha uchafu wa wanadamu. Nani alikwambia kama tamu lazima urambe? Kweli tunaenda wakati. Wakati wa Mungu au wa Lusifa? Tunaenda wapi na wakati, mbinguni au jehanamu? Hasa Waafrika tumeingiwa na ujinga wa kuiga. Tunataka kuwa kama kina fulani katika runinga, magazeti, runinga na mitandao ya kijamii. Tazama mavazi wanayovaa wasichana na warembo siku hizi, minisketi za ajabu ajabu, mapacha yote nje, na wengine ni wake za watu. Wamezipandisha juu ili wanafinginya, ili kila mwanamke aridhike na mavazi yao. Wanaendeleza uasherati wa kiroho. Wameacha migongo wazi, vitovu vinaonekana sehemu nyingine za mwilini. Shetani kaolewa. Laana nyingine iko katika suruali wanazovaa. Kumbukumbu la Torati sura ya 22 mstari wa 5. Mwanamke afai kuvaa mavazi ya mpasayo mwanaume, wala mwanaume hapasi kuvaa mavazi ya mpasayo mwanaume. Bwana Mungu wenyu anachukia yote yule afanya hayo. Ukweli ni kwamba suruali ni vazi la wanaume. Mwanamke afai kuvaa suruali. Kwanza siku hizi wanazikatakata ili kuonesha mapaja yao. Mwanamke mzuri usitiri mwili wake ili kwa ajili ya mumewe. Ukimwona mwanamke aliyevaa suruali, basi jua ni mjinga mwenye kiburi. Wanaume wengine nao bwana, vipuli kwenye masikio, vipini kwenye pua, wengine wamesuka nywele utadhani mabinti. Wamechanganyikiwa, wanajichora chali kwenye kila sehemu, wanawake kwa wanaume. Tena wanachora wanyama wa ajabu ajabu kwenye mili yao na wanyama wasio kwenye kamusi. Shetani kaolewa. Tazama shuleni, yule ni mwanafunzi wa somo la historia kwenye shuleni, anawafunza wanafunzi mwanadamu alitoka kwa nyani. Mtazame yule mwingine wa somo la dini, anawafunza mwanadamu alitoka kwenye Mungu. Na yote yapo katika mtalaa kwenye shule zetu. Wanafunzi wetu shuleni hawamiliki somo la dini wala historia. Viongozi wamelifumbia macho mambo haya, wanadai kumcha Mungu. Siasa naye imekuwa ni mchezo wa siasa, mahali watu ni kimbilio. Kila msimu utaona viongozi na vipesa mkononi. Nichagueni mimi, nichagueni mimi, nitawaletea mbingu duniani. Tangu lini? Ila baada ya hapo ni vitambi na magari makubwa makubwa. Huo ni kutukanyagia matope, watujali tuliowachagua. Shetani kaolewa. Nimesikia kuna wale wapumbavu bado wanaendeleza utamaduni kama vile ukeketaji. Licha kuwa serikali imekataa utamaduni huo, bado wanajificha katika mabanda katika tamaduni na kuyakeketa mabinti wadogo. Kama sio ushetani ni nini? Shetani ashindwe. Kuna msemo mpya mtaani ati kazi ni kazi. Nani kasema? Ukahaba ni kazi gani? Aibu yenyu iko wapi? Mwili wa mwanadamu ni hekalu la Roho Mtakatifu. Sasa mimi nashangaa, mbona mwanadamu auze hekalu la Mungu? Acheni ushetani. Wapo wanawake wanavyoavya mimba bila kujali, nikiwaita wauaji, mtanishtaki katika mahakama gani? Hamna utu, mabaradhuli wakubwa. Starehe ya ngono mnaipenda, ila athari zake mnazichukia. Shetani kaolewa. Zipo starehe ambazo Guru Stadhi Wala bin Wala amezita starehe guni duniani: pombe, sigara, bangi, kupigana, ngono haramu. Jameni, mapenzi yamegeuka mauaji. Watu wanaojiita mapenzi wanatoana roho. Pesa nazo zimekuwa nazo chanzo za maovu duniani. Watu mageukiana pesa zinazochatajwa. Kwa kweli, uhalifu umekithiri kila pande zote za ulimwengu. Hivi tusemeje? Shetani kaolewa. Ni nani atasimama kuyakemea maovu hayo yote kama sio mimi, Shiviriti Kevins, msemaji wa binadamu?